I ain't no kid. I saw you confronting her. What was happening?
Ah, like babe, hakuna. All is well. So unajua tu si ni madem, so tuko tu sawa. Anyway, ushatoka class?
Unaniona mjinga, sio? Ah, whatever you call your girlish talk. So ni wanani?
Babe, what are you talking about? Unamaanisha nini ni wanani?
Don't joke around with me. Of late umekuwa una behave so fishy na I don't know. Umekuwa una behave tu vifani hivi. But sikujua ungeenda an extra mile. Uko na mtoi na sio wangu.
Eh, Vivi, umeona venye yule lecturer ameangalia huyo msichana?
Ei Tamara, wewe naye na mishene. Badala uende class concentrate na masomo una concentrate kuangalia walimu.
Class rep. Unamtetea juu kuna kitu anakupea.
Eti kunipea kitu, mi hadi I'm not interested in those things. Na remember, ulikuja shule kusoma.
Eh, si unajua masomo ileta shule. Trust your lecture.
Naona hadi una point, unaniwestia tu time.
Wengine na kujifanya. Tutaona.
Leo umemaliza assignment?
Assignment nishamaliza.
By the, there's something fishy going on. Kuna vile nimeona mnaangaliana na huyo lecturer. Kuna kitu inaendelea by the way.
Hakuna kitu inaendelea.
Seriously Cindy, mi ni beshte yako. Na utajustify aje ile siku alikupea lift? Don't fool me, Cindy.
To be honest, kuna venye tu, but I'm yet to decide.
I knew it. Kuna vile mlikuwa mnanipea vibe ya Romeo na Juliet. Acha nikuambie, by the jichunge.
Umeona Dylan? He's desperately looking for you.
Ati desperate. Why is he desperate? Mbona ananitafuta?
How do you expect me to know? Maybe yeye ndo anajua.
Sasa mimi nitajuaje? Maybe there is something going behind my back na sijui. Ngoja. Una date na Dylan? Mbona kutume?
Kwani yeye kunituma inamaanisha tuko kwa relationship? Wait. Kwani what's happening between you two? Mbona mko na trust issues?
Mbona unaniuliza hivyo? Ngoja. Lately umekuwa concerned about our relationship na Dylan. Is there something going on na hutaki kuniambia?
Okay, Queen, to clear the air. Dylan ako so overprotective sana. Anashangaa mbona umechange nowadays, huendi class, and most of the time unakuanga umezima simu.
Nijichunge. Sema tu uko jealous ama pia wewe unamtaka.
Ah, jealous tena. Just a friendly advice.
We hizo advice zimekusaidia na nini? Na unauguza ma heartbreak hapa.
Seriously Cindy, hata kama nauguza heartbreak, sijai kosa options, hata wewe mwenyewe unajua.
Haikuwa mashindano. Najua unakuanga mkali wao.
Na vile unakaa innocent, hata mtu haezi jua. Na si uni link na mmoja, hata kama ni Dylan, yule brother yako.
We wacha. Sitaki kutafutia Dylan heartbreak.
Si mkule basi. Tata tutalink baadaye.
Wait. How does this concern you? Hmm? Mbona mapenzi yetu inakusumbua sana?
Come on, Queen. Inani concern cause sipendi venye unalipa exam mtu akufanyie then una miss classes. Do you think you're being fair to yourself?
Okay, it's fine. I know I'm not being fair to myself, but you guys need to leave me alone. I'll think of it. Give me time. Sawa.
Time and classes are going on.
Come on guys, why are you on my neck? Mnani pressure sana.
Hata mzazi akisikia atafeel aje aki.
Okay, ni sawa. Nishawasikiza, nimewaelewa. But sometime mi pia mnafaa kunielewa. Sometime nakuanga busy, siwezi attend classes.
Eh, mi nakwambia tu kama rafiki. Ukiona ni ya maana unaweza fuatilia. Acha mi niende class. Queen, what's happening? Kuna kitu sielewi. Nataka unieleweshe. Mbona una behave hivi weird?
Tamara, mind your own business. Like ni nini imekuleta huku? I'm not ready for this.
Me and you knows there's something going on. Hata sahii tumetoka kufanya cut.
Huoni hata unaweza kuwa expelled kwa shule. Hata hujihurumii. Come on.
Tamara, like, I have a lot going on. Is it necessary?
Masomo ama hii conversation. Ni nini unauliza iko necessary?
Like, I mean the conversation, is it necessary sahi? Do you people are getting into my nerve? Sahi niko na stress mingi sana. Like, si wewe, si Dylan, si wazazi, si masomo. Kurukwa pia.
Hey, unaenda aje?
Tunaenda library group discussion.
Course gani hiyo? Kwani kuna assignment ilipeanwa?
Tulipewa takeaway kati ya course ya LMC.
Oh, ile lecturer Kugat.
Yeah. Group yenye mshafanya?
Lakini tutaifanya.
Na by the way, umeona marks zimekuwa uploaded kwa portal?
Zimekuwa uploaded kweli? Mi niliangalia lakini sikuona.
Kurukwa? Come on, Queen. What's going on? We've been friends for so long. Ebu niambie what's going on.
Tamara, I feel like masomo yangu inaelekea kuharibika. I'm so disappointed in myself. Like, I am,
Like you are? Usiniambie uko pregnant, Aki.
yeah, I'm pregnant and actually, hiyo hadi si issue. Issue ni ati mwenye alinipea ball ameniruka.
Oh my God. Like seriously, Queen? How did it happen? Una mean Dylan ameruka boli yake?
Hiyo ball si ya Dylan.
Si ya Dylan? Kwa nini ya nani?
Unakumbuka huu sponsor fulani, day fulani nilikuwa nakwambia mwenye alinilipia rent, then akanifanyia shopping. Like, nashuku ni yake.
Alifanya hizo vitu zote ndo alale na wewe ama?
Like, haikuwa intentionally. Hiyo time nilikuwa need na hakuna mtu angeweza nisaidia. Landlord alikuwa anatoa vitu zangu nje, nikajaribu kupigia wazazi, wakakataa kushika simu. Nikajaribu kureach out Dylan and like singeweza mpata and ni akakuja na akanisaidia.
Nikuulize, hujui kwake ama hujui place alikuwa anafanya kazi tuende tumtafute?
Leave alone hadi kujua kwake. Unajua alikuwa anaishi next door na hadi alikuwa na familia. And alipewa transfer, sahii hata he's not within the county. Alienda Nairobi.
Na ushaambia Dylan about this story?
Zii, siwezi ambia Dylan hii story. Unajua venye nilikuwa na mtreat hiyo time akinitafuta and I was not there for him. Siwezi mwambia.
What's the way forward? Juu eventually Dylan atajua uko na ball.
Hiyo ndo kitu imekuwa ikinipea stress all along. Leave alone Dylan. What if budangu ajue?
Mi naona solution uongee na Dylan juu eventually atakuja kujua uko na ball. Na pia inaweza kuwa way ya kutest kama anakupenda. Juu kama anakupenda atakuelewa.
Do you think Dylan anaweza kubali kugongewa? And not just kugongewa na mbaba. No, I don't think so.
Queen, mi naona hii ndo the best advice naweza kupea. Kuliko ushinde umekaa hapa na classes zinaendelea, watu wanafanya exam. Mi nakuhurumia. Usiendelee kaa hapo utakufa na depression.
Unasema kukufa na depression and yet I'm already depressed.
Like, sijui hata nifanye nini.
Don't worry, Queen. Everything will be okay. But mi naona best solution, enda uongee na Dylan. Unaweza pata amekuelewa aki.
Ni sawa.
Anyway, mi nakuombea tu kila kitu kuwe sawa. Acha niende kwa nyumba sasa.
Tamara, Tamara, Tamara. I can't really believe her. Bado anaweza fanya hivyo. After all we've been through, Tamara, I really can't comprehend that angefanya hivyo. Ama nilikosea wapi? Sincerely.
Si fault yako, Dylan. Stop regretting.
After just everything, after everything I did for her, all the trust, I entrusted her with my life.
The good thing is ushajua ukweli. I know you feel the betrayal. Okay. You won't be living in a world of lies.
But I think we are still young. Can give her a chance. Start afresh. Akikubali.
You have such a big heart. Wanaume kama wewe kwa hii dunia ni wachache. Lakini hope mimba ni yako.
Mimba?
Eh, ako na ball. Na maybe ni yako.
I'm not so sure. We haven't been in contact for a while. Ama pia inaweza kuwa ni yangu. I don't know.
Ya, we ngoja tu. Maybe ni yako. By the way, you look good today. Eh, umetoka wapi?
Yeah. Today I had a presentation, so I had to give my best shot, my best in my closet.
Nice.
Yo, leo nilikuwa na Dylan, kwani rada? Ama kuna venye mnamezeana na sijui.
Ah, acha hizo. Sasa naanza aje kumezea boy wa best yangu? Ni Arif tu. Na hata si mbaya nikimmezea. He's a fine guy.
Na nilijua tu, kwanza vile mliongea for long.
Leave alone kukaa na Dylan sana. I really feel for him. Manzeke ako na ball na yuko sure kani yake.
Ala, kumbe ndio kitu imekuwa ikitranspire. Ndio maana nimeona amekuwa na issues hapa na pale.
Najua ball si ya Dylan, but siwezi mwambia. Hiyo ball ni ya mbabas fulani hivi. But huyo mbabas alimtoka, imagine.
Hey, that's why I maintain my age bracket. Hii mambo ya sponsors siwezani.
Eh, na ule lecturer mwenye alikuwa amekumezea. Eh. I think this is my opportunity kuchukua Dylan from Queen. Na venye Queen ako na ball ya msee mwingine, sidhani kama Dylan anaweza msamea. Dylan, kwani ni saint? Na venye wanaume wananimezea huku nje, kwani haoni urembo yote? Dylan, Dylan, Dylan.
I heard you mention about Dylan. What about him?
Nani?
Si ni wewe. Dylan amefanya nini?
Nani amesema amefanya kitu? And I'm not talking about your Dylan.
Tell me, Tamara, you've been admiring him all along. Kuna venye umekuwa ukimezea chini ya maji, si ndio?
Don't piss me off with your Dylan. Sasa Dylan ni mtu wa kuadmire.
You've been feeling him all along. Si wewe ndio umeshinda ukiwa naye ukienda naye mkiongelea venye najifanya. And sasa unajifanya pati oh, sijui nani anaweza penda huyo Dylan wako. Nonsense.
Na si uko na sponyo huku nje. Why do you pretend to care about him?
Ati sponyo. Na nilijua tu. Na ndio umekuwa ukinifatafata hapa hivi unaniambia ati oh, mara unanipea advice, unaniambia oh, venye nafaa kukuwa naenda classes na masomo, nifuate vitu Dylan ananiambia. And I knew you were up to something. What are your intentions?
My intentions? Kwanza huyo msichana umenizoea vibaya.
Ah, wewe pia usiniletee. Hautashinda hapo hivi umefuatana na boyfriend za watu alafu unakuja kuniletea.
Haya, ni vita unataka? Come on, nichape.
Conjestina, unajua kupigana, si ndio? Unataka to fight, si ndio?
Acha nikwambie Queen, naona unajaribu kuvuka mipaka. Unikome na unikome kabisa.
Excuse me guys, am I interrupting or something?
Naona your so called Dylan amekuja.
Tamara, nini umefanya mkono? Ama ulikula fea ukakujiwa?
Wewe unaongea. Furushana na huyo mjinga.
Mjinga? Nani umembatiza jina mpya?
Si Queen, wewe juu venye tumeletana na yeye juu akisema ati nataka kuchukua huyo Dylan wake.
I knew it. Nilijua tu ulikuwa unatamani hiyo mwanaume. Kwanza vile umeshinda ukicling around him.
Eh, imagine namtaka. Na kidogo jana niambie Queen, sijui ingekuwa aje.
He? We shukuru tu Mungu kuadmit kwake. Juu ya msichana angekung'oa meno.
So hiyo ni tisho ama ni onyo?
Mi nakwambia tu.
Eh.
Oh, Dylan. Kuja tukae.
What's happening?
Nothing much. Anyway, how was your day? How have you been?
I ain't no kid. I saw you confronting her. What was happening?
Like babe, hakuna. All is well. So unajua tu si ni madem, so tuko tu sawa. Anyway, ushatoka class?
Unaniona mjinga, sio? Ah, whatever you call your girlish talk. So ni wanani?
Babe, what are you talking about? Unamaanisha nini ni wanani?
Don't joke around with me. Of late umekuwa una behave so fishy na I don't know. Umekuwa una behave tu vifani hivi. But sikujua ungeenda an extra mile. Uko na mtoi na sio wangu. Unanibeba aje?
Lakini babe,
Don't baby me. I've done everything for you. Ni nini sijakufanyia? I've been loyal. Everything I've done for you. This is how you're being grateful. Like really, we are really doing this. Sijakuwa na mwanamke mwingine yeyote. And you know this. Nimekufanyia everything. Ni nini sijafanya? Being loyal, honest, loving, caring. This is how you pay. This is how you repay. Okay, tell me now. What do you expect? Should I warmly welcome you, pretend everything is okay, yet najua hakuna kitu iko right hapa. Nafaa like sasa nafaa kuchukulia aje? Niendelee kukupenda? How am I even supposed to express that affection? Like, what am I supposed to do? What am I supposed to do?
Babe,
God damn it.
Kia, babe, all this is fake. This was just but a test. I really wanted to know if you really love me or not.
What do you mean? All this was fake.
I'm not pregnant.
Test. This is sick. Kukupenda sikumaanisha uniweke kwa majaribu. After everything up, toka uende. Amka.
Babe, I'm sorry.
I don't want to see you. No, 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 no. No, I'm not talking.
I'm sorry. I've said it was just a test.
I fear I may get violent. I'm not talking to you. Toka uende.
I'm sorry, babe.
Toka uende. Nimesema toka uende. Nini uelewi?